So guys, hii leo ndio ile siku tunaanza ile kipindi. So kindly please subscribe to this channel DAPPAMAN TV, na kama unataka tukukujie airport ama tukujie mtu wako, unatuambia, unatu reach out kwa 0742056262 ama kwa DAPPAMAN, chukua utext kwa email dappaman25@gmail.com, dappaman25@gmail.com. So leo ni our first client mwenye tunakujia hapa hivi airport. Sasa saa ngapi? Saa 10. Ilikuwa na land exactly saa 10. So saa 10 dakika 5. Sawa. So wacha tumchukue. I think ndo huyu. Yeah. I think so ndo huyo. So wacha sisi, this is how we start our journey, si ndio? Unaona watu wana arrive, si ndio? People are just arriving as in airport. Sawa. So tumesema tu fiti. Tumeanza leo. So tuambie hapo comment section, wewe mtu wako ana land lini, anakuja lini, anakuja lini. Sawa. Ndio huyo. Baby girl. Sasa uko fiti?
Eh, niko Asante.
Karibu Kenya. Huyu ni sister yako?
Ni best yangu, msalimie.
Mambo?
Poa sana.
Uko salama?
Eh.
Tumewaonea tu kwa ndege kwanza.
Wacha.
Uko aje?
Niko poa.
Karibu Kenya.
Asante.
Hii ni zawadi yako.
Thank you.
Hiyo ni zawadi yako.
Thank you, thank you so much.
Inakukaribisha Kenya.
Wow, I'm so happy.
Una feel aje kufika Kenya?
Vizuri. Yani this is the country. This is the country.
Ebu ambia watu huko juu kuko aje?
Guy, akiwoye msiende huko, siku zuri.
Mbona una discourage watu?
Because I know I've been there for 3 years now and life is not easy. Na sitaki kudanganya, yeah.
Umekuwa huko 3 years?
Nimekuwa 3 years, sitaki kudanganya mtu because maisha ya Gulf ni ngumu. Whether Qatar, whether Dubai, whether Saudi, whether Oman, whether kila mahali. But ninajua life huko si rahisi. I've been there. Yes, I know what I'm saying.
How do you feel when you land Kenya?
Lakini hewa nzuri, fresh air, huko si kuot, kule ni kuot.
So unasema sio kuzuri huko juu.
Aki,
Na venye sisi tunatamani kupanda ndege.
Pande ya kutembea si ya kufanya kazi. Tujenge nchi yetu by the way. Mahali imefika, tujenge nchi yetu because wale tunawajengea tunaacha kwetu tunaendelea kuteseka.
Oh, ni nini umemiss Kenya?
My
Ni nini ulikuwa umemiss Kenya sana sana?
Freedom. Yeah.
Huko hakuna freedom.
No. Hakuna freedom, hakuna freedom. Alafu nilikuwa nimemiss environment ya Kenya. It's very different. Kule ni desert. It's very hot. Climate here is very nice.
So unasema buibui sahi sasa ukiweza pewa buibui.
Unaona sijavaa buibui. I always wear buibui. I always wear abaya. Zinaitwa buibui. Unajifunga, makeup, everything. Yes.
Oh, that's good.
Yeah.
So that's the much we have for today. But wacha tusikie kwa best yako kama pia anaweza salimia Wakenya. Yeye amesema okay. Yeye amesema na Kenya, yeye ashafika Kenya but karibu Kenya. Sisi tunaendelea na uchumi ya Kasongo, our own president. One last word ukiambia tukisign out.
I love you people of Kenya. Na tuzidi kupendane, tujenge nchi yetu. That's what I can say.
Yeah, so jenga nchi yako, wacha kwenda kujenga nchi ya Hata wenyewe si huko by the oh, kuna kitu mimi nilikuwa nimesahau, si bado kuna Wakenya huko.
Ya wenyewe, yeah. Eh, wako lakini life is not easy. Watu wako huko wanakuja, watu wanateseka. Ni venye my friend hataki kuonekana but it's not easy.
Sitaki kuonekana.
Eh, lakini life is not easy.
Najulikana na watu wengi.
Hataki.
Sijui. Vile nilisema sitaki kukujiwa na mtu.
Yes. Life is not
Okay. Wamesema life is not easy. Alafu hao watu wa majuu wenye tuseme hao wenzetu Waarabu wenye wako huko but wako hii Kenya.
Life is not
Okay, wenye Arabu wako huko. Okay, Waarabu, mimi kitu naweza sema, Waarabu si wote wabaya, especially wanaume. But according to ladies, mimi sijui Mwarabu mwanamke mzuri. I don't know. Sijui unless azaliwe leo.
But wanaume, they are quite better. But wanaume, wanawake, unless wazaliwe leo, sijaona mzuri. Anajifanya leo mwezi moja, miezi mbili, tatu, but after all ata change.
Oh, sawa sawa. Kumbe kuko hivyo na sister yangu amekazana anataka kuenda. So I hope ataona hii kipindi.
Yeah, mwambie no, no, no. Mi by the way naambia watu wasiende huko, wajenge nchi yao. Start from zero. Kuliko uende huko waste all the years na after all narudi hapa without anything. It's true, wale wamerudi wengi tuko na wao hawana hata fare kutoka hapo. Si unaona wamejaa kule, usiwaoneshe. Wamejaa pale, hawana hata fare ya kwenda home. So it's
Mtu hana aje fare?
Sasa unafanyia pesa, pesa huko si pesa mingi, ni kidogo. Uko na mahitaji mingi Kenya unatumia inaisha. Si ni heri watu ng'ang'ane Kenya alafu kuwe na kakitu ndio at least ujenge nchi yako kuliko enda kule unatumia hiyo pesa yote inaisha, unachoka, unagonjeka. Si unaona kule wamekaa mpaka wengine tu wako na watoto.
Mtoto ametoka na mtoto majuu.
Eh, mambo ni mingi.
Ah, sinasikia huko ufai hata kunini kuonekana.
Okay, ina depend by the way, ina depend. Yeah.
Nasikia huko mtu akigonjeka hakuna treatment.
Yes. No treatment. Hakuchukulii kama mtu. Wao wanakuona like wewe ni dustbin because hata maybe anaweza kuwa yeye anakuchukulia the last option.
Oh, time unaenda sasa ndiye anaanza kutreat fiti.
Hata anaweza kutreat vibaya from day one, but mwingine atajifanya mwezi wa kwanza ama ya pili, especially anaweza kuonesha hata kwa chakula. After wamekula ndo atakupea everything, after wamefanya ndo atakupea. You see, yani life is not good. Complete is not good. Yes.
So guys, I think ni kama ni lesson for those people or those fellow Kenyan ladies wenye wanataka kuenda kufanya kazi nchi ya wenyewe. As she has said, let's build our own country. Let's not go there kufanya wale watu wafaidike through us. Wacha wao pia watoke. So unamaanisha watoke huku pia wakuja wafanye kazi huku.
Eh, imagine wale wako huko wote wanataka kurudi huko. Hata wengi wanarudi. Yes, most we are, but like today we have come like 200 ladies.
200.
Yes, on Tuesday we walikuja 200. Next Tuesday wanakuja 200. All of them are coming back. It's not easy. Life is not easy there. Especially for the ladies, it's not easy. Na ninajua nikisema hivyo it's not easy. Yeah, kutuchua huko
But unaka expensive. Unajua
expensive. Ni God mazee.
Eh?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Yes, ni neema ya Mungu. Lazima ukikuwa kule kama wewe you are not prayerful, unateseka.
Okay, sawa. So hiyo ndio yenye tumekuwa nayo for today. Actually you are lucky. Hii ni kipindi yenye niliona venye nianze. So I'll be doing these episodes. If you want me to do this episode to you, kindly please reach me out on dapperman225@gmail.com or reach me out on my WhatsApp. Hawana kazi, si ndio?
Hakuna kazi.
Wanasema maliza Kama kuna kitu wamalizie.
Hakuna kazi. Imagine hakuna kazi. Mi naongea ukweli, hakuna kazi, hakuna kazi, ni kuhangaika. Wanalala nje. I swear huko imagine watu waje kujifanya wanakipandisha watu watoto. Mi nitaambia hata maagencies hata na siwaogopi. Wacheni kupeleka watoto kule Saudi, Qatar, Dubai. Hakuna kazi. For real there is no jobs.
Let's cut it out. Okay. Let's cut it out. So, kindly please, if you want me to do this episode to you or to your family na kukujia airport, tunafanya interview venye umeona tu hivi, nothing more. Reach me on my email dapperman25@gmail.com or on my WhatsApp number 0742056262. Tutaelewana, hatuwezi kosa kuelewana. Please subscribe on this channel, ndio inaanza. Subscribe, share na ile lesson yenye umepata hapa itilie maanani. Sawa sawa, share.